Kwingineko mtazamaji, ni kwamba familia ya aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya mseto ya Bosto katika kaunti ya Bomet imetoa wito kwa DCI, idara ya upelelezi, kufanya uchunguzi kubaini waliomuua mwalimu huyo. Mwalimu huyo Isaac Wanakacha alipotea tarehe 13 mwezi wa Septemba katika kaunti ya Bungoma. Kabla ya kupotea alikuwa amekula chajio pamoja na mkewe katika nyumba yao. Baadaye aliondoka akisema ameenda kununua kadi ya muda kwa maongezi ya rununu, lakini siku ya Ijumaa wiki iliyopita mwili wake ulipatikana kwenye mto Nzoia, kaunti ya Bungoma. Upasuaji wa mwili ulionyesha kuwa sumu ilipatikana katika mwili wa marehemu mwalimu Isaac. Sasa familia ya Isaac inataka haki ya mpendwa wao na uchunguzi kubaini ukweli.
Wakifunga kazi the previous day wanasema there was nothing, wakikuja asubuhi ndio wakapata ule mwili. Kuna mambo mengi, tuko na maswali mengi yenye hatujasaidiwa na wale wanafanya uchunguzi, kwa sababu sisi tunaamini mwenye ako na ukweli wa kifo cha ndugu yetu uko kwenye nyumba ya mwalimu mwenyewe. Hata watoto wanaweza kuwa na habari jinsi ambavyo baba yao alipotea.
Na mengine yote nimesikia, sikukuwa nashuhudia, lakini wenye walishuhudia wanaripoti kamili.
Tupate haki yetu, tupate nani walihusika na ilikuwa kwa njia gani. Hiyo ndio tunataka tu serikali itusaidie, kwa sababu huyu mtoto sio mchokozi, sio mtu ambaye anakombana na mtu.